Mtazamaji wa Channel 10, tunazungumzia mafanikio ya kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani. Hapa niko na kaimu afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, Kiula Kingu. Atakwenda kutueleza mafanikio gani ambayo yamepatikana ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais madarakani, lakini pia tutaangazia ni kitu gani ambacho wamejipanga kukifanya katika miaka mingine inayoendelea. Karibu.
Asante sana. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA ni moja kati ya mamlaka kubwa kabisa Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ni mamlaka ambayo inahudumia almost majimbo 16 ya uchaguzi katika eneo la Dar es Salaam nzima pamoja na eneo la mkoa wa Pwani. Lakini vile vile tunahudumia sehemu ya mkoa wa Morogoro, maeneo ya Ngerengere, lakini pia tunahudumia sehemu ya mkoa wa Pwani, maeneo ya Gwata na Kwasunga. Katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya utawala wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa taasisi yetu, especially kwenye huduma hii ya maji Dar es Salaam na Pwani. Jambo kubwa sana ambalo limefanyika katika kipindi hichi, kwanza ni kuanza kwa ujenzi wa bwawa la maji la Kidunda. Bwawa hili limekuwa ni historia kwa muda mrefu. Ikumbuke kwamba mitambo yetu ya Ruvu Juu na Ruvu Chini imejengwa miaka ya 56 na miaka ya 76, ambako ndiko ambako ilibuniwa mradi huo uweze kufanyika kwa ajili ya kuweza kuongeza maji kwenye vyanzo hivyo vya maji. Lakini katika kipindi hichi ambacho ameingia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ameweza kusaini mikataba na kuweza kuruhusu ujenzi huo uanze. Bwawa hilo ni moja kati ya mabwawa makubwa kabisa ambayo tutakuwa na uwezo wa kuwa na maji kwa muda wa miezi mitatu mfululizo, hata kama mvua zitanyesha, uweze kuweza kuhudumisha huduma ya maji Dar es Salaam. Bwawa hili lina gharama ya jumla ya shilingi bilioni 340 na kazi hiyo tayari imeshaanza na sasa tumefika asilimia almost 18 ya ujenzi huo. Hayo ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ya serikali hii ya awamu ya sita na ni mafanikio makubwa kwa huduma ya maji Dar es Salaam. Lakini zaidi ya hapo kumekuwa na ujenzi wa visima vya maji vya Kigamboni. Tukumbuke Kigamboni kulikuwa na mradi ambao ulikuwa umeanza muda mrefu, lakini baada ya kuingia kwa awamu ya sita tumeweza kuweza kuzindua mradi ule wa Kigamboni na kuweza kuanza kutoa maji mengi Kigamboni. Sasa hivi tunaweza kuzalisha maji cubic mita milioni 7 kwa siku, ambayo maji hayo yameweza kutumika eneo la Kigamboni, lakini pia maji hayo yameweza kutumika katika wilaya ya Ilala pamoja na wilaya ya Temeke. Lakini maji hayo tuna mpango ya kuyasukuma maji hayo kufika mpaka maeneo ya Ukonga kuja mpaka eneo la Gongo la Mboto. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwa sababu mradi huo ni mradi ambao ulikaa muda mrefu bila kutekelezwa, lakini awamu ya sita tumeweza kutegua mtego huo. Jumla ya shilingi bilioni 24 zimeweza kuingiza ambazo zilikuwa ni za Uviko, zimeweza kusaidia kukamilika kwa mradi huo, na mradi huo sasa unafanya kazi na watu wanapata huduma bora. Lakini pia tuna mradi wa maji mkubwa sana ambao ulifanyika eneo la Chalinze, tunaita Chalinze Phase 3. Mradi huo ulikuwa una involve kujenga sehemu ya kutekea maji, lakini kuweza kujenga pamoja na boosting station, lakini pia kuweza kufikia vijiji zaidi ya 187. Kwa maana hiyo DAWASA tunahudumia sehemu ya mjini na sehemu ya vijijini, na tumeweza kujenga vioski zaidi ya 804 kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa maeneo hayo. Maana yake ni kwamba sasa eneo la Pwani, eneo la Chalinze kwenda mpaka Gwata, kwenda mpaka kwa Sunga, na sasa hivi maji hayo yatakwenda mpaka Mkata. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo yamepata kwa awamu hii ya sita na kwa mradi huu ambao mradi huu umeweza kugharamia almost bilioni 82 na umeshakamilika kwa asilimia 100 na watu wanaendelea kupata huduma ya maji. Lakini pia katika kipindi hichi tumeweza kupata mradi mwingine mkubwa sana. Huu mradi wa kutoa maji kutoka eneo la chuo kikuu kwenda mpaka Bagamoyo. Ni moja kati ya miradi mikubwa maarufu kama mradi wa 2B2F. Mradi huu ambao ulienda kumaliza tatizo ambalo lilikuwa liko kwa muda mrefu maeneo ya Goba, maeneo ya Wazo, maeneo yote hapa katikati kwenda mpaka Mabwepande. Mradi huo umeweza kukamilika na mradi huo umeweza kuunganisha wateja zaidi ya 30,000. Na mradi huo ulikuwa una involve kujenga matenki almost matenki matatu ambayo yalikuwa na lita milioni 5, lakini na pia kuweka boosting station 2 kuweza kusukuma maji kwenye maeneo yale ambayo hayakuwa hapati huduma ya maji. Lakini pia mradi huu umeweza kupunguza kero kubwa sana ambayo tulikuwa nayo kwa maeneo haya. Maana yake ni kwamba sasa watu wanaweza kupata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Lakini pia awamu ya sita imekuja kuendeleza mradi Kuna mradi wa kutoka Pugu kuja mpaka Kisarawe, kutoka Kibamba kuja mpaka Kisarawe. Tunakumbuka mradi huo ulizinduliwa na rais wa awamu ya tano, lakini awamu ya sita ilipokuja akaendeleza mradi ule kutoka sasa Kisarawe kuja mpaka Pugu kupeleka maji mpaka Gongo la Mboto. Mradi huo ambao uliinvolve kujenga bomba la maji la almost kilomita 18, lakini na pia kuweza kujenga tenki la lita milioni 5. Eneo hilo ambalo tenki hilo ambalo liko maeneo ya Pugu, maana yake ni kwamba sasa linaweza kuhudumia watu wengi maeneo ya Ukonga, kwenye majimbo ya uchaguzi ya Segerea na kuja eneo la Ukonga, kuja mpaka kupeleka maji kupeleka mpaka eneo la Chamazi kule Mwembe Bamia. Ni moja kati ya miradi ambayo imekuwa involved kutokana na mwendelezo huo wa awamu ya sita. Lakini pia tumeendeleza mradi mwingine, mradi wa Dar es Salaam ya Kusini. Tunajua tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji maeneo kwenye jimbo, hasa jimbo la Kibamba kumekuwa na changamoto kwa sababu ya miinuko. Mama Samia ametoa bilioni 42 kwa ajili ya kujenga tenki kubwa la lita milioni 9 eneo la hali ya hewa. Mradi huo unaendelea sasa hivi kwa asilimia 23 ya utekelezaji wa mradi huo, ambao mradi huo sasa utaweza kumaliza kabisa changamoto ya maji kwenye majimbo ya jimbo la Ukonga, jimbo la Segerea pamoja na sima jimbo la Ilala pamoja na Temeke. Maji hayo yatafika mpaka Mwanagati kuja kote maeneo yote hayo, umbali huo wote ulianza kilomita 143 za mabomba na kuweza kuhudumia watu zaidi ya milioni 1 eneo hilo. Kwa mradi huo ni mmoja kati ya mafanikio makubwa sana ambayo awamu ya sita tumeweza kuyafikia, na utakapokamilika tutakuwa tumeweza kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia kuna miradi midogo midogo ambayo iko nje ya mtandao. Ukiendea Kigamboni, ukienda eneo la Somelo, kuna maeneo mengi ambayo tuko na miradi midogo midogo ambayo almost bilioni 11 zimewekezwa kwenye awamu hii ya sita, na kazi hiyo tayari almost imekamilika baadhi ya maeneo na watu wanaendelea kupata huduma ya maji. Lakini pia jambo kubwa lingine ambalo limefanyika ni kwenye eneo la usafi wa mazingira. Wanasema usafi ni utu na tutunze mazingira yetu. Kitu ambacho tumefanya kwa awamu hii ya sita kwanza ni kuanzisha mradi wa ujenzi wa kuchakata maji eneo la Mbezi Beach. Tunajua eneo la Mbezi Beach ni eneo ambalo lina uoevu, maji yanatoka chini kupanda juu, na eneo hilo lilikuwa na changamoto kubwa sana ya usafi wa mazingira. Serikali imewekeza fedha za kutosha zaidi ya bilioni 102 kwa ajili ya kuweza kuwekeza mradi huo, mradi huo ambao utaweza kupunguza matatizo mengi ya maji taka ya maeneo hayo. Mradi huo ni mradi mmoja mkubwa na ni mradi wa kuigwa ambao Afrika Mashariki haupo, umeanzia Tanzania, ambao sasa utaweza kuchakata yale maji taka yote kutoka majumbani na kutoka kwenye viwanda, na yale maji yatasafishwa, yatakuwa masafi, yatarudi kwa ajili ya matumizi mengine, matumizi ya kwenda kwenye viwanda au matumizi kwa ajili ya bustani na matumizi mengine. Yale maji taka yote na kuweza kuyachakata. Maana yake tunaweza kutunza mazingira, lakini sio kutunza mazingira tu, kupunguza magonjwa ya mlipuko. Tumekuwa na changamoto sana ya magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa mengine, lakini kwa mradi hii ambayo imefanyika kwa awamu ya sita, hasa kwenye usafi wa mazingira, inatupunguzia sana uwezekano wa kupata magonjwa. Maana yake ni kwamba kwa awamu ya sita imeweza kufanya mambo mengi hasa kwenye maji safi pamoja na usafi wa mazingira.